Yaa Salaam TV.
Tulikutana kwa ajili ya Qur'an. Kwa hiyo mwenzetu ameifanya kazi kubwa ya kusomesha Qur'ani na akapata wasaidizi wake, akapata vijana wakamsapoti katika kazi hiyo. Kina Bwana Tondo aliwaacha Pangani, tukawa tuko nao sisi pale, lakini walipokuja nao wakafanya nini? Wakamsapoti katika kazi hiyo, kwa sababu huyu ni mzaliwa wa huku, lakini yeye si mzaliwa wa huku, lakini amekuja akapata sapoti kubwa. Mwenyezi Mungu awazidishie kheri hapo. Kuna watu wengine katika miji yao hawapendi hata wageni. Hawapendi hata wageni. Mimi aliponiambia Mwalimu Hamisi watamuosha Madanga, nikamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kuifungua Madanga. Maanake wengine wanasema hatutaki kabisa katika mji huo, tunaenda kule kule kwetu. Kwenu vipi bwana? Wewe umekaa na watu zaidi ya miaka 40, 50. Utasema watu hao sio watu kweli? Hao ni wanadamu bwana. Mtu uliokaa naye miaka 50 huyo ujue ni mwanadamu. Kuna watu washindwa kukaa hata siku tatu tu mahali. Siku tatu tu washindwa. Leo umezaa, umejukuu. Hivi nyinyi watoto Mwalimu Hamisi waweza mkasema hapa Madanga sio kwenu? Hapa ni kwenu. Kwa hiyo inshallah muwaunge mkono, hapa ni kwenu. Mkija kina Sheikh Suleimani hapa, wao waje watembelea tu. Twajua maami zenu wako Pangani, lakini hapa na nyinyi ni kwenu. Vijana wote hawa wanajua hawa ni wenzetu. Inshallah taala Mwenyezi Mungu awazidishie kheri. Kwa hiyo mimi jamani, sina la zaidi la kusema. Naomba tu ujamaa huu na udugu huu uendelee. Baada ya Mwalimu Hamisi ameacha dhuria wake, na nyinyi dhuria Mwalimu Hamisi msaidie katika mambo ya madarisi hizi. Sijui tumeelewana? Tunataka tuwaone mmo katika madarisi. Mashekhe hawa wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusije tukawakwepa, na usije ukasema Sheikh Wadha alituambia neno moja sisi kwamba Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote anayekaisomesha Qur'ani yeye ni mwenzetu. Sijui tumeelewana hapo eh? Yeye ni mwenzetu na ndugu yetu. Ndio maana pale Pangani huwezi ukasikia madarasa ya Faswahia ina ugomvi na tawi fulani limefunguliwa juzi ya kitu hicho ukikuti. Sisi mwalimu anayekuja basi huyo ni mwalimu mwenzetu. Na hata Mwalimu Hamisi hiyo ndio sera yake. Mwalimu anayekuja hapa ni mwalimu mwenziwe, kwa sababu ndio sera tuliyoirithi kwa Sheikh Awadhi. Yaani anayekuja akawa afanya kazi ya Qur'ani huyo ni mwenzio. Isiwe tena akaja mwalimu asomesha Qur'ani, kaja nivurugia kazi yangu. Kazi yako wewe? Qur'ani ni kazi yako ya Mungu. Kwa hiyo sera yetu sisi kwamba mwalimu anayekuja madhali afanya kazi ile ya Mungu, huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo muwaunge mkono hawa walimu, ni wenzetu, wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna mtu anaweza kusema mimi nina title deed hapa kwamba mimi ndiyo mwenye mamlaka ya kusomesha hii dini ya Mungu peke yangu. Hakuna. Mamlaka hayo yametolewa kwa wanadamu wote ambao wanataka kufanya kazi ya Mungu. Mungu ndo amewapa mamlaka hayo. Kwa hiyo nawaombeni kizazi cha Mwalimu Hamisi muwaunge mkono walimu wote wa madarasa zote, vyuo vyote vilivyoko hapa, na naamini walimu wote kina Mwalimu Ngoma, sijamuona Sheikh Jumanne yupo hapa vyuo vyetu vya kale hivyo, wazee hawa wapo. Sasa muungane mkono jamani, tusipigane vita walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa kazi yao ni hii moja, lazima mshikamane. Mshikamane kwa kazi ya kusomesha dini na mshikamane kwa kazi ya kufanya dawa katika dini. Madanga ni sehemu ya kale sana, lakini asili yake ni Uislamu. Huwa ninauliza uliza katika vikundi vya tablighi vinavyopita. Kiko kikundi kilinipa taarifa ilinisikitisha kidogo. Kilikuja katika baadhi ya msikiti au misikiti, wanasema wakaswali peke yao. Wakaswali peke yao. Sisi pale Pangani tunapanga hizi Ruti waende wapi, watoke wapi, kwa kuangalia kila jamii kuna hitajio gani. Sasa kundi za tablighi zilipofika hapa zikapanga, lakini cha kusikitisha zaidi kikundi kile ni muda kidogo, naamini sasa hivi mambo yameboreka, kwa sababu ilikuwa kabla madrasa hizi zaidi ya miaka 15 huko nyuma, lakini si mpaka sasa hivi zinakuja kundi maanake makao makuu ni pale katika taasisi yetu ya Faswahia, tulifanya ndio markazi ya tablighi kiwilaya. Kwa hiyo kundi zikifika pale ndio zinapangiwa ruti. Sasa watuletea hiyo, wakasema tulifika pale siku hiyo ilikuwa kuna mwenge sijui ulilala hapa. Sasa akasema nyie watu hata mwenge hakupata watu bwana, mtakuja pata watu nyinyi. Basi sasa jamani, ibada Mwenyezi Mungu ndio kila kitu jamani. Mwenge sio ibada, mwenge sio ibada, ngoma sio ibada, mavuno sio ibada. Zile ni wasila tu ili tuweze kupata riziki, tupate nguvu, tufanye nini? Mwenyezi Mungu ametuumba sisi hapa kwa ajili ya ibada. Si tumeelewana? Ndio lengo la maisha hilo eh? Tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu ametuweka wazi kabisa, hakuumba yeye majini na wanadamu ila kwa sababu moja tu ya kumwabudu. Sasa kwenda kulima ni kupata njia wewe ya kupata riziki ya halali ili umwabudu Mungu. Kufanya biashara ya bodaboda ili upate riziki ya halali alafu umwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio kwamba sisi twende mbio tu kutafuta riziki, twende mbio tu tunaacha nini? Ibada ya Allah. Na katika ibada zote, niwaambie siri, katika ibada zote jamani, ibada kubwa ni swala. Ibada kubwa ni swala. Umwonee huruma sana ndugu yako, mwenzio, rafiki yako akaenda akhera kama hakuswali, umwonee huruma sana. Hakuna mtihani mkubwa kama kwenda akhera bila ya swala. Wewe utakuwa mgeni wa nani? Na jambo hili ni jambo la uamuzi tu, kila siku mashekhe wanalizungumza. Yaani wewe hata sasa hivi ukaamua, mimi kuanzia leo hii mimi nenda fanya ibada ya swala, sio mpaka waje watu wa tablighi kwa wapitie, jamani twendeni msikitini. Wewe mwenyewe tu nyumbani kwako asema leo nimerudi mimi shambani, ngoje nichukue udhu hapa niingie msikitini, nende nikamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Siwezi kuisoma Al-Fatiha, maustadhi wapo, ende akansomeshe mimi nini Al-Fatiha. Wewe utakuwa min alfaizina. Lakini ukataka wewe uingie tena mambo ya vurugu vurugu na nini, itakuwa ni mitihani mikubwa. Jamani, Allah Allah khamsa sala, Allah Allah khamsa sala, baada sala dhikrullah. Na hili ndio jambo Mwalimu Hamisi tulikuwa tunalo, yani baada ya swala tunakutana katika mujtamaa za kidhikri, tunasafiri tunaenda huku na huku, tuwapigiana simu tu, wewe uko wapi leo? Tuko Sinawe, haya naja. Leo uko Tanga, haya naja. Na kina Sheikh Tula tunakwenda kukutana nao, kwa sababu ndiyo malezi yetu tuliolelewa. Kwa hiyo katika maisha haya jamani, tujitahidini sana swala, na mtu asijikatie tamaa, wala taqnatu min rahmatillah. Kuna watu wana kawaida ya kuhukumu watu. Kuna watu wanasema watu fulani wabaya, watu fulani wa motoni. Hakuna mtu yoyote wa motoni hapa, hakuna mwenye dhambi kubwa hapa ya kumtia motoni, hakuna, hakuna. Wote hapa sisi tunaweza tukaingia peponi. Bora tuseme sisi wenyewe tunataka tuingie wapi? Peponi. Asije akaja mtu akapa hutuba kwa sababu shekhe mkubwa sana, kwa sababu mwanasuna sana, akawahukumu kwamba watu wa Madanga kwa sababu ya hili na lile ni watu wa motoni. Hakuna anaweza akahukumu hivyo. Kila mmoja hapa, hata kama wewe tangu uzaliwe huja swali ukasema mimi Allah anataka unitie ndani ya pepo, utaingia peponi. Sijui tumeelewana? Ni uamuzi tu. Ndani ya dakika 5 10 ukasha ukaamua tu, wewe umeingia ndani ya pepo. Yaani Mtume siku moja alikuwa anaambia masahaba, umma wangu wote, ummati kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, Umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa wale waliokataa. Wale waliokataa. Ha! Maswahaba wakamwambia Rasulullah, vipi mtu akatae? Ambia si atajikataza mwenyewe. Atajikataza mwenyewe kwa sababu akiwaona anaenda msikitini asema, ah, mi bwana sitaki. Mi bwana sitaki.
Vipi?
Kwa hiyo jamani, tusiwe ni wenye kukataa, tuwe ni wenye kukubali. Sisi tumeelewana?
Nakusikia.
Hata nasema hata kama hujaswali tangu uumbwe, una miaka sasa hivi 70, lakini wewe wahema una miaka 70 huja sujudi hata siku hii moja.
Nimetoka kidogo lakini nitarudi muda si mrefu.
Ingia leo msikitini, tulia kimya, hata kama hujui kusoma bismillahir rahmanir rahim, we ingia tu, tulia hivi pale msikitini.
Nimekuja huku Madanga. Muda si mrefu narudi. Nikirudi hapo nitakupigia.
Katika zile nguzo nne za msikiti kuna malaika maalum pale wanaowaombea kheri wanaoingia msikitini. Sasa wewe ukaingia mule ukaona watu watawadha hivi na wewe ukafanya hivi na wewe ukafanya, alafu ukatulia kimya, basi wale wasema yule kaja, yule kaja ana lake yule, Mwenyezi Mungu yule muongoze. Mashallah, wewe umefanya nini? Umekubali. Usiseme ah, mimi siwezi tena kuingia humo. Kweli umekataa, utajitoa mwenyewe. Kweli umefanya nini? Umekataa. Lakini kukubali ni jambo rahisi, kwa sababu hii misikiti nimetangulia kusema hakuna mwenye title deed, hakuna mwenye hati ya msikiti. Msikiti ni mali ya Waislamu wote, mahala popote. Wewe ukaenda ukaambia msikiti bwana usiingie wewe, ujue watu hawajui kanuni za misikiti. Wa anna almasajida lillahi, misikiti yote ni mali ya Mungu, yote duniani ni mali ya nani? Ya Mungu, mali ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukaingia tu bismillah, wewe tayari uko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi usia wangu mkubwa jamani, ndugu zangu, wazee wangu wa Madanga, viongozi wetu ndio hawa wanatuondoka, lakini tushikamane na zile njia zao walizozipita, walizozifundisha za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wetu tuwapelekeni madarasani, wende wakasome dini ya Allah, basi tutakuwa na sisi tumekubali, kwa sababu Bwana Mtume sallam katika masuala haya ya elimu anasema kwamba mwanadamu ajitahidi awe katika mojawapo katika makundi matano, awe mojawapo katika makundi matano. Ameelekeza hivyo Bwana Mtume, yaani ili uweze kufanikiwa uwe wewe ni mwenye elimu, uwe ni mwenye elimu, lakini elimu yenye manufaa na inayonufaisha watu. Sisi tumeelewana? Sio kila siku elimu, kuna ingiwa na elimu za kuweza kuwatoa watu katika mstari, elimu ambayo inanufaisha. Au kundi la pili, usio una elimu hivyo kuambiwa wewe ni shekhe, wewe hivi, lakini uwe ni mtu unayesoma ile elimu. Leo umeingia hapa umekuta kuna tablighi, watu wamejiingiza, na wewe umeingia. Kundi la pili hilo. Kundi la tatu ndio hili tuliopo hapa, hili tuliopo, yani mustamian, kundi la wenye kusikiliza mambo ya kielimu. Jitahidi sana uwemo katika kundi hilo, kwa sababu kuna wengine wananufaika kwa kundi hili, kuna wanaonufaika kwa kundi la kwanza, kuna wanaonufaika kwa kundi la pili, lakini wengine wananufaika kwa kundi la tatu. Na kundi la nne ni lile kundi la wale watu wanaopenda yale mambo, wanaopenda mambo ya nini? Ya kiilmu, yani wao ni wapenzi. Mtume akatukataza tusiwe katika kundi la tano, na akaeleza maelezo mazito kabisa kwamba ukawa wewe huko katika kundi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ukawa uko katika kundi la tano, maanake wewe sio alim, wewe sio mutaalim, wewe sio mustami, wewe sio muhib, hupendi mambo haya. Yani yakizungumzwa mambo ya kielimu, wewe watafuta njia ukaona ah, mambo haya mimi yatanipotezea muda bwana, na shughuli zangu, yule ukenda zako. Waona, kusikiliza wewe huwezi. Sasa Mtume asema mtu huyo atakuwa katika kundi la tano, lakini kundi la tano akalitaja moja kwa moja, kundi hili ni la watu alhalikina, watu waliohiliki.
Watu ambao wamehiliki. Unajua wenye kuhiliki maana yake ni watu wa motoni, ni watu wa motoni. Kwa hiyo tujitahidini tuwe angalau katika makundi haya manne. Kwa hiyo haya unaweza wewe ukayapata kiujanja ujanja, ukajiona wewe mwenyewe uko busy sana. Piga bakora watoto wako walete kwa mwalimu, piga bakora watoto wako walete kwa ustadhi. Wewe angalia tu ustadhi gani, ustadhi gani, ustadhi gani, wapeleke watoto wako waende wakafanye nini, wakasome pale. Mtoto huyu bwana machachari hapa mtundu, mtoe katika makundi ya tablighi, mpeleke kule, kundi limepita, we nenda huko, huna adabu hapa, unafurugu tu wewe. Akaenda huko, atakwenda kufundishwa, akaja, utakujiona dini nayo kidogo nyumbani imefanya nini, imetulia. Tapa mfano, kuna kipindi mimi nilikuwa niko Zanzibar. Sasa nikapigiwa simu na mwalimu ambaye ni headmaster wa Funguni Sekondari. Anaambia, Sheikh Dachi bwana, kijana bwana atafeli. Kijana wako hapa atafeli. Alikuwa ni mwanafunzi pale shule sekondari Funguni. Kwa nini mwalimu atafeli? Mimi nakwambia atafeli bwana. Kijana yeye kila kundi ya tablighi ikapita hapa na yeye yumo. Kila kundi ya tablighi ikapita yumo. Hasomi, wenzi washampita topic hizi na hizi na hizi. Mimi sikumwambia chochote yule mwalimu. Nikanyamaza kimya. Nikampigia simu mke wangu. Vipi huyo bwana huko? Asema ametoka na kundi hapa, lakini ametoka kwa muda wa siku 3. Siku gani nyingine? Akasema kuna kundi ilipita lakini likizo, akatoka muda wa siku 40. Sasa kama ni likizo, kwani kuna shida gani? Maana siku hizi ambiwa kuna tuition kila siku, watu wasoma masaa yote. Watu wasoma masaa yote, hawana muda. Naambia hata sisi hatukusoma hivyo masaa yote. Sisi tulikuwa tunasoma tena, mimi nilikuwa naambiwa jeuri kama maana mimi daftari yangu ni moja hiyo ya Kiswahili, hesabu na nini, ya kahumu, lakini nikaenda shule nikarudi nikafanya mtihani na faulu. Nimesoma mpaka nimefika chuo kikuu, sikufeli hata hapo pamoja. Ni utashi wa mtu na akili yake kusoma. Kusoma sio hii habari mtoto siku hizi abeba jibegi hilo mpaka mgongo wa muma. Mimi kila nikawatazama naona hawa hawajui hata hiyo techniques za kusomesha watoto. Sisi Sheikh Wadhi ilikuwa pale madrasa, ukenda anakufundisha wewe sabahul khair, good morning, masaul khair, good evening. Anatufundisha kabisa Kiingereza na Kiswahili na Kiarabu na nini, tukasoma kuandika huku. Tumesomeshwa sisi kuandika kabla hata hatujaenda shuleni, alikuwa atusomesha. Kwa hiyo wakati tunaenda shule na mtoto ukimsomesha Qur'ani akili yake ni nzuri. Kwa hiyo mimi nilikuja kumjibu baadaye yule mwalimu nikamwambia Dachi atafaulu, atakwenda kidato cha 5 na cha 6 na atakwenda chuo. Haiwezekani. Kuja kutokea naambia nyinyi mashehe bwana, nyinyi mashehe nyinyi wabaya sana. Yaani huyu mtoto huyu mimi naona performance yake hivi hivi anafeli. Huko naambia kashamaliza chuo kikuu. Juzi anipigia maana amehamishwa yule mwalimu. Yaani kwa naambia kashamaliza chuo kikuu kamwe huko ana shughuli zake huko. Yule mtoto alikuwa anajua atafeli. Hakuna watoto watoeni kwenye makundi ya tablighi, watakwenda kujengwa imani zao, watafanya ibada. Sio mpaka mtoto yuko huko nje huko wasikia amefanya mavurugu, amechukua watoto watu wa kike na nini. Mtoto huyu mbaya sana. Umemlea vizuri? Umemlea vizuri? Kwa hiyo nukta hiyo nayo nimeona niiweke sawa kwamba watoto wanatakiwa wachukuliwe mapema kimaadili. Yaani hawa wote ndio unawatengeneza unakuwa waladin salih. Mimi nazungumza hadithi moja tu ya Bwana Mtume hapa kwamba anapokufa mwanadamu yanayomnufaisha ni yale mambo manne tu. Mambo manne tu ambayo ndiyo sadaqati jaria, ilmu yuntafa bi, wa waladin salihin yad'u la. Matatu hayo matatu. Sasa haya yakifanyika basi hata kama uko akhera mambo yako ni mazuri. Hivi hao watoto Mwalimu Hamisi ingelikuwa watoto wabaya leo tungekusanyika hapa? Hivi hao ndugu zake na Mwalimu Hamisi ingekuwa ni watu wabaya sio watoto wema tungekusanyika hapa? Kuna familia ngapi watu wakishakafa hawaonani tena? Hawajuani tena. Lakini hawa wana malezi. Wana malezi ya wazee hawa.
Ndio tuwajua sisi tangu kina marehemu Mzee Uliza pale mtaani, wewe ukafanya kosa, ambaye nitakuitia Mzee Uliza sasa hivi hapa, ujue utapata bakora mpaka utakoma. Wametulea, lakini Mwalimu Hamisi hao ndio wazee wetu, tulikuwa tuogopa. Sasa hivi watoto hawana adabu hata na wazee wengine. Akaambiwa mzee fulani atapita hapa, nani mimi nitamkunjia ngumi, babangu mwenyewe hakuniambia hivyo. Watoto hawana, kwa sababu gani? Ni maadili. Sasa inshallah taala, wazee wa Madanga, watoto waelekezwe katika maadili mema, na sisi wenyewe wote tukae mstari mmoja kwa kumwabudu Allah. Hiki kijiji kinaweza kikawa aljanna, mnaweza mkakigeuza hiki kijiji kikawa ni pepo, kwa sababu mkesha mkaamua sasa mkifanye pepo, ni nyinyi wenyewe kukubali kuingia misikitini na kuboresha madarisi zenu, tabia zitabadilika, mambo yatakuwa shwari. Hata mtu kapoteza burungutu pale, ukatupa burungutu pale, basi litachukuliwa lipelekwe msikitini, atafutwe imamu. Lakini leo wewe ukapoteza kitu pale, mtu kaeka mguu kasimama, ujue hapo ni shida sasa. Hapo ni shida. Cha mwisho, Madanga haijaingiliwa sana. Madanga bado haijaingiliwa. Kama wameingia watu ni sehemu hili kwenu nyinyi lina manufaa na maslahi mapana kabisa, lakini mkaja mkaruhusu Madanga ikaingiliwa na wageni, wakaja wakajenga wageni, huu utamaduni wote huu utakwisha. Na sasa hivi ujenzi wa hiyo barabara mnamkaiona hiyo, na ujenzi wa Muheza Pangani ukikamilika, mote humu mnakuwa ni tunu, ardhi hii inakuwa ni nini? Ni tunu. Na wasisitiza sana, msiuze maeneo yenu, msiuze maeneo yenu kiholela. Kuweni tayari muingie katika partnership. Niliwaeleza watu wa Ushongo kama miaka 20 30 iliyopita kwamba jamani, kuna utalii waja ukanda huu wa Ushongo, msiuze, fanyeni partnership. Alikuwepo mzee mmoja anaitwa Mzee Stambuli, alitukaribisha maulidi makubwa kabisa. Baada ya kuuza yeye eneo, akaamua asome maulidi, ati zile hela akaziona nyingi, akataka kutia lami kuanzia sehemu fulani. Tukasikia sisi ile story, maulidi makubwa, kina Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed pia wamefika. Maulidi makubwa, mufti amefika wa Tanzania. Mzee Stambuli ana pesa karibia milioni 200 300 kwa wakati ule. Kwa wakati ule ni pesa nyingi. Sasa akaona hati pesa ile inaweza ikatia lami kipande fulani cha Ushongo. Kasahau kwamba lami ni bilioni 1 kwa kilomita moja. Bilioni 1 sio milioni 1000, milioni ngapi? 500, 600, ni bilioni. Lakini sasa mtu kama hujashika hela wewe, hata ukapewa sasa hivi ukaambiwa bwana hapa kuna milioni 50 tupe kile kibanda chako, wewe utaona umepata pesa nyingi. Umepoteza. Umepoteza. Kama kuna watu wanakuja kuwekeza, fanyeni nao mikataba ya ushirika. Fanyeni nao mikataba ya ushirika. Watafuteni wanasheria, mtengenezewe nini? Dokumenti ya ushirika. Msitoe mali zenu kiholela holela. Madanga, msitoe mali zenu kiholela. Kama mtu amekuja anataka kulima, waambie shamba hii hapa ipo na kukodisha. Tena mkaandike kwa wanasheria, bwana, miaka 2 lima hapa, utanilipa mimi kiasi fulani. Lakini cha mwisho, hiki kijiji sijui kishapimwa. Kishapimwa hiki kijiji? Hakijapimwa. Basi lazima viongozi wetu tuwaone viongozi wetu, kwa mfano afisa tarafa. Afisa tarafa kama yuko hapa, Bwana Ismaili yupo? Bwana Ismaili yupo? Hayupo. Au Ismaili pamoja na mtendaji wa kata wakikutana wao kama afisa tarafa na kata, wakaingia kule kwa mkuu wa wilaya, tunataka eneo letu la Madanga lipimwe. Litakuja kupimwa. Huwezi katika dunia hii wewe kufanywa jambo kama hujaomba. Kila kitu lazima ufanye nini? Uombe. Likisha likipimwa, mtatengeneza lizi humu. Sasa hivi ardhi ni mali, na watu wanajipanga huku, wanakuja kuja kunyang'anya ardhi. Aweza akaja mtu kiujanja ujanja toka ingia akasema hapa mimi nataka nifuge, Mwisho wa siku ukajikuta wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Unatolewa katika ardhi yako au kwenye shamba lako. Kwa hiyo msidharau haya maneno tunayazungumza leo hapa, lakini mtakuja yakumbuka miaka 20 ijayo wakati mmevamiwa. Alisema pale Ustadhi Dachi, kama nilivyoambiwa Ushongo mwaka wa juzi, e bwana, utuambia maneno wewe ndio aliokwenda vile vile. Naambia kwa sababu mlikuwa hamkuangalia mbele. Sheria inaweka wazi, watu wanaweza katengeneza partnership, mkawa mwalipanda. Sasa hivi na nyinyi mngekuwa milionea humu. Ardhi kubwa imeuzwa kwa kina Fixi, Edwin Fixi, ardhi kubwa imeuzwa sijui kwa kina Johnny, kina nani, kina nani. Watu sasa hivi wataka kuteremka ufukweni pia wende waka okote okote, waambiwa eneo hili sio lenu. Kisa kuna mzungu amenunua eneo lile. Sasa na sisi wa Madanga tujiangalieni sana. Tukikutana kama hivi lazima tuambiane mambo mengi yenye manufaa. Unaweza kuona kitu kidogo ninacho nikakisema, lakini wallahi thumma wallahi, hata maeneo ya makaburi haya, makaburi yenu si ndio wazee wenu, mweza mkaja mkakuta yameuzwa, mweza mkaja mkakuta yamefanya nini, yameuzwa. Sasa hivi watu wanauza kila kitu. Watasimama pale ambaye ili eneo lote lilikuwa la kwangu mimi, hakuna makaburi. Kuna makaburi hapa? Yeye wala hajui. Mgeni alikuja tu mkamchukua chukua na nini na nini. Maanake miji ya pwani tuamini amini. Tuamini amini, kuna hivi vitu vya kuamini amini hivi watu wa bwana huyu mwenzetu mtoto wetu tumemsilimisha huyu wewe. Kumbe mtu ameingia na ajenda yake. Kwa hiyo muwe makini sana na jambo hilo. Tuwaozeshe wageni, tufanye shughuli ya wageni, lakini tuwe na uhakika kwamba ardhi ni yetu, ardhi ni mali, na ardhi ili kuwa mali yako lazima uwe na title deed inaonyesha kwamba hapa ni mali ya fulani fulani, maziara haya ni maziara ya familia fulani fulani fulani. Msipofanya hivyo ni hasara kwetu, na nasema haya kwa sababu na sisi na mimi kunanihusu. Sipendi nije siku nyingine nikute kwamba maeneo yetu yamechukuliwa, hati yamejengwa nini, hati yamechukuliwa na serikali. Serikali ikitaka jambo lake lazima ilitolee notisi, watu walijadili kwenye vikao vya kijiji. Sijui kama mwenda kwenye vikao vya kijiji, maana mkadharau vitu hivyo pia ni hatari katika dunia hii. Nchi yaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na sheria ya vijiji ni mikutano ya vijiji ndio inayotoa maamuzi yote. Kwa hiyo msidharau mambo hayo, maana sisi watu wa pwani tuna shida kubwa sana, tunadharau mpaka vikao. Nani mtendaji wa kijiji? Pumbavu yule, yule si mgeni wa Mungu? Hapana, sio mgeni wa Mungu, yule ni mgeni wa dunia. Hakuna mtu mmoja mbaya sana katika mazingira haya, katika jamii, kama mtu anaitwa mtendaji wa kijiji, anaitwa veo. Yaani mtu yule kapewa mamlaka ya kisheria, akafika mahala akasema, huyu mimi simtambui mwenye nyumba hii, waweza ukahamishwa. Waweza ukafanya nini? Ukahamishwa. Wakati tunasoma sheria tulikutana na profesa mmoja akasema, leo nataka tuzungumzie vijiji vitu vidogo vidogo, lakini majitu makubwa. Nataka tuzungumzie viji vitu vidogo vidogo, lakini maji vitu makubwa yamepewa mamlaka kubwa katika nchi. Profesa anasema watu gani? Akaandika kwenye ubao pale akasema, weo veo, Village Executive Officer, Ward Executive Officer, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa sasa anakupangia yale majukumu yake ya kisheria. Akasema huyu simtambui, upati kitu wewe, si tumeelewana? Upati kitu, utahangaika, utakwenda mahakamani, utakwenda wapi, utakwenda wapi, madhali wewe hakutambui, veo hakutambui, hupati. Watu hawa ni wa kuwadharau. Kwa hiyo tusomesheni vile vile watoto wetu ili waje wasishike na nafasi hizi za vyeo na weo, sababu ni vijivitu vijidogodogo, tukiviachia ni shida. Nasikitika, juzi tulikuwa tunaajiri vyeo Pangani, wilaya Pangani hakuna vijana wenye sifa, ni watu ambao wanatakiwa na diploma. Mimi ndo mwenyekiti wa bodi ya ajira wilaya ya Pangani, kama mlikuwa hamjui.
Mimi ndio mwenyekiti wa bodi ya ajira ya halmashauri ya wilaya ya Pangani. Hao wote wanaokajiriwa mpaka mimi nimekaa pale nasema tumwajiri huyu na huyu. Lakini tunaangalia anatakiwa awe na nini, awe ana certificate ya nini, awe ana diploma, awe ana nini. Haya, anaingia tunamuinterview, tunamsaili mpaka tuone uwezo wake wa kiakili uko vipi madhubuti. Basi ndio mimi kisha nikaajiri, namwambia mkurugenzi, bwana ni huyu na huyu na huyu ndio anayetufaa. Waajiri hapa. Tumeajiri madereva pia Pangani hakuna. Madereva Pangani pia hakuna. Sasa kila ninapopata nafasi hizi mimi wanajaribu kuwaambia vijana, mwatakiwa mwende, yani huu dereva huu watakiwa lazima uende katika vocational training yoyote usome uje na cheti. Alafu sasa hivi matangazo ya ajira yamo katika, yako online, sio maneno ya mdomoni mdomoni, matangazo ya kuwekwa ukutani huku. Wewe una simu yako, vijana wote siku hizi wana simu. Wewe ingia tu pale, andika halmashauri ya wilaya ya Pangani, au ingia kwenye Google andika utumishi wilaya ya Pangani, utakuta nafasi zote huko zinazokatangazwa zimo humo. Usitegemee kwamba zitakuja kuwekwa matangazo humo. Unakwenda kwenye kompyuta mule, unajaza, unaandika, unaandika, unaambatisha vyeti vyako, vinakuja. Watu walikuwa wajua matangazo ya Pangani. Matangazo ni Dodoma. Dodoma kule waziri wa utumishi akisha akaindozi ndio inaletwa katika kamati yangu mibodi, bodi au hapo wasailini. Sasa watu wa Pangani, mbona mwambiane wenyewe kwa wenyewe? Tuambiane wenyewe kwa wenyewe, haya mambo ya siku hizi ni elimu jamani. Haya mambo ya siku hizi ni nini? Ni elimu. Tunasema katika hadhara za maulidi, mazishi, watoto someni, tembeleeni website, msitembelee mambo ya uzinifu tu, mambo ya watu kufanyana mabaya mabaya katika masimu hayo. Kuna nafasi humo za ajira pia zimo. Unajiunga na Ajira Portal. Leo watoto wanaangalia watu wanafanya seksi tu, mambo ya ngono. Kuna vitu mtembelee ili watoto muweze kuajiriwa. Wallahi tumeajiri watoto wa bara, mimi ni karibia kulia pale. Yaani wamekuja watu kutoka Mwanza, Shinyanga, ndio tunaajiri halmashauri ile ya Pangani. Baada ya miaka miwili mitatu wasema mimi naomba transfer nenda zangu kwetu. Wilaya ya Pangani hakuna watu wa kuajiriwa. Shida hiyo ni shida. Kwa hiyo ninapopata fursa kama hii ni lazima niseme mimi ni mwakilishi wenu, hata uko wapi, serikalini huko. Na sio kwamba nimepata kwa kuchaguliwa tu, ile nafasi mpaka waziri upeleke vyeti vyako, uonekane kwamba una digrii, digrii hiyo ulikuwa ni mtumishi uliostaafu, digrii hiyo iwe ama ni ya sheria au ya elimu au ya utumishi wa umma. Kwa hiyo watu wengi waliomba hizo nafasi, tukapeleka huko, yangu mimi ikaonekana ndiyo iko juu, nikaletewa barua ya kukubaliwa kufanya kazi ile. Sio kwamba huyu mwalimu Dachi mjanja mjanja, huyu porojo jingi na nini na nini ndio kachukuliwa. Pale watu waende kwa kuchaguliana kwa kanzu ndefu na nini, hakuna. Pale ni elimu tu. Pale ni elimu. Ingekuwa amechagua kwa sababu ya dini, pale kuna wasailiwa, kwa mfano madaktari tunawahoji kwa Kiingereza. Wewe hujui Kiingereza, utaweza kusaili hivi? Kuna professions zikiingia pale, yeye yule anakwenda kufanya kazi, lazima tumdadisi kwa Kiingereza, tujue uwezo wake wa kujieleza kwa Kiingereza. Sasa wewe ni ustadhi tu wa madarasa, kulillahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tu'izzu man tasha. Wewe pale utaweza kumsaili yule? Huko wewe yuko dasi, kuna mtu anatoka Tanga kule ofisi ya mkuu wa mkoa, tunagawana maswali, tunawasaili watu. Mwisho wa siku kalamu yangu ndio inapita. Sasa kuna mambo ambayo sasa hivi ni lazima tukubali tuingie katika taratibu za kisheria. Sisi tumeelewana? Ili ninalokuambia la ardhi hili, iko siku watu watakuja kunikumbuka. Tuko hai au tumetangulia akhera, watakuja kutukumbuka, lakini lazima muwe makini sana. Ardhi yako bwana ni ile ambayo una hati nayo. Huna hati nayo, hiyo inaitwa village land, ardhi ya kijiji. Village land, ardhi ya kijiji. Sasa ardhi ya kijiji wewe usema yako. Kasome sheria ya kijiji ya mwaka 99, sheria namba 4 inaeleza wazi. Sisi watu wa pwani tuna shida kubwa sana. Nilikuwa mimi na niliitwa, nilikaribishwa siku moja ndugu zangu, Na watumishi wa halmashauri, wajua halmashauri kuna wataalamu. Sasa wao wakajua watu wote humu mitaani ni watu ambao hawajui chochote, wao ndio wanaojua. Sasa wakataka kutunyang'anya eneo letu la Pangani, wakasema eneo hili bwana ni eneo la mji. Nikamwambia haya, nipeni ile sheria ya miji, sheria ya mji. Nataka mletee kitu kinachoitwa Pangani Town Council, muilete hapa. Ah, ngoja twende ofisini. Wakaenda ofisini, ikaenda gari ya kwanza ikarudi, ikaenda gari ya pili ikarudi. Mkileta sheria hiyo kweli tutajua hapa. Naambia hiki ni kijiji. Mwasikia kina Bwana Haji Nundu, wewe si mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Na wewe mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Ndio sheria, wasiwadanganye kutaka kuchukua eneo la Pangani. Kwa sababu Pangani washaingia wataalamu wataka wawanyang'anye watu ati hili ni eneo la mji. Idhini ya kupata kiwanja lazima itoke kwenye kijiji. Kwa sababu kuna kijiji cha Pangani Mashariki na kijiji cha Pangani Magharibi. Tukachuana, akajua do, kumbe huko hajawafungua watu. Mimi niliwaletea sheria kabisa, hii hapa sheria. Someni hapa. Ah, kweli wajua bwana, wajua mwalimu, wajua shehe, wajua ustadhi, wakamaliza yote, naambia semeni na sharifu na nini. Kwa sababu nchi inaendeshwa kisheria. Kwa hiyo lazima tuende kisheria. Kwa hiyo lazima hili niliseme. Sio kwamba mimi nimeingizwa huko kwenye halmashauri na mamlaka haya niwaache ndugu zangu kwamba mje mtapeliwe tukiujanja ujanja. Ah, lazima niwaambie. Na kuna wengine akashakakaribishwa. Mimi najua nilipitishwa lile kwa sababu nifanywe nini? Nisiseme. Lakini mimi nasema mikutano yote, nasema kuwaeka sawa ndugu zangu. Sija kasema kina Sheikh Dachi bwana walikuweko kule bwana, walinyamaza kimya wala haya hawakutuambia. Basi nafikiri kule sadaka iko tayari. Isichukue muda sana. Hii ni khitma ya Mwalimu Hamisi. Inshallah vile tukiila khitma hii basi huku tunamuombea rehma. Mwenyezi Mungu mghufirie madhambi yake, muondolee mazito yake, na sote sisi tunakuja huko kama alikotangulia yeye mwenzetu. Jamani, mnisamee nimechukua muda mwingi sana lakini nimeona haya niliyozungumza yana umuhimu kidogo nayo tuyafahamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa Salaam TV.